Wow, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana. Mimi naitwa Lil CK. Hii hapa ni Bongo Plus, sehemu pekee ambayo nakuletea burudani, matukio, habari kila kukicha. Hakikisha muungana mimi kwa kubonyeza subscribe kama bado hujasubscribe, ili wa kwanza kupata matukio kila ninapoyasogeza kupitia YouTube channel hii hapa. Lakini pia niseme siku ya wanawake ndo hii hapa. Kwa hiyo heri ya siku ya wanawake duniani kwa wewe ambaye ni mwanamke ambaye unanisikiliza sasa hivi. Endelea kuwa shupavu, endelea kufanya kazi. Na siku ya leo nimeandaa content nzuri sana ambayo itakuencourage wewe mwanamke ambaye unanisikiliza sasa hivi, lakini pia wewe mwanaume ambaye utakuwa kidogo unaweza kalifikisha hili jambo lako kwa mwanamke wako, kwa mpenzi wako, kwa mama yako na vitu kama hivyo hapo, kwamba ndoto hazina umri, ndoto hazina umri. Yani muda wowote ndoto zako zinaweza kutimia, haijalishi una miaka mingapi, haijalishi una miaka 12, haijalishi una miaka 80, haijalishi una miaka 25. Umri wowote ukifika na Mungu kama amekupangia ndoto zako kutimia, basi zitatimia tu. Sasa leo nimekuletea list ya wanawake ambao ni masuperstar huko nchini Marekani na duniani tuseme kwa ujumla, kwa sababu ni wanawake ambao wanasikilizwa, wamependwa kwa muda mrefu sana, lakini pia watu wanajiulizaga inspiration ni nini, kitu gani ambacho kimewafanya wawe strong, waweze kutoboa kwa ukubwa zaidi. Sasa wanawake ni wengi by the way ambao wana mafanikio, lakini mimi kwa uchache nimekuletea list ya wanawake kama watano hivi ambao ni wanamuziki kutokea nchini Marekani na wametobolea huko. Na sasa leo nitaanza na mtu ambaye anaitwa Madonna. Madonna ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakifanya muziki kwa muda mrefu, lakini pia ni mafamous, tunaweza kusema ni watu ambao ni maarufu kinoma noma. Ukitaja jina Madonna basi ujue asilimia 70 za watu ambao wanaofuatilia muziki kweli kiundani undani wanaweza kukwambia ni nani. Sasa unaweza kujiuliza Madonna aliweza kutoboaje kwenye muziki wake? By the way ni mwanamke ambaye sasa hivi umri wake umeenda, lakini behind ama story ya nyuma ambayo imemfanya Madonna aweze kutoboa ilikuwa ni creative ama kuweza kuwa ni mbunifu wa vitu ambavyo anajua jamii yake inaweza kuvipenda ama kupendezwa navyo. Kwanza alianza kuandika nyimbo ambazo zinahusiana na mapenzi zaidi, ambazo zilikuwakonga wale watu ambao wapo kwenye mahusiano, ambao wanatamani kuingia kwenye mapenzi, ambao wanayachukia mapenzi, lakini yeye aliwaaminisha kwamba mapenzi ama ni kitu ambacho kina nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo alikuwa akiandaa nyimbo nyingi sana kuhusiana na mapenzi, lakini baadaye akaja kubadilika baada ya kuona kumbe sio wote wanaopenda mapenzi. Kwa hiyo akaanza pia kuandika nyimbo kuhusiana na dini tofauti tofauti. Nakumbuka kwamba sio nyimbo zote za dini zinaimba na gospel singer ama wale wasanii wa dini. Kwa hiyo Madonna yeye hakujali hilo hapo, akaanza kuingia kuandika zile nyimbo ambazo zinawagusa watu wenye matatizo, lakini pia wenye uhitaji wa kiroho zaidi. So alianza kuandika pia hizo nyimbo kwa wakati fulani, lakini baadaye pia alikuja kubadilika baada ya mambo ya siasa kuanza kuingia na kuanza kuteka mioyo ya watu wengi. So alianza kuchange na kuanza kuimba zile nyimbo ambazo zina powerful message, yani zina ujumbe mzito kwa watu ambao walikuwa wakishabikia vyama tofauti tofauti. So hiyo ilimfanya pia Madonna kuendelea kukaa kwenye line yake. Kwa hiyo ukisema kuhusiana na mapenzi yupo, ukisema kuhusiana na mambo ya kiroho yupo, lakini pia ukizungumzia wale wanawake ambao wana jumbe nzito kuhusiana na mambo ya siasa pia ulikuwa unamkuta. Kwa hiyo hilo jina la Madonna lilikuwa ni ngumu sana kuweza kufutika katika masikio ya watu. Huyo alikuwa ni Madonna by the way. Na kuja kuwa mwanamke mwingine ambaye watu wengi wanampenda na juzi kati ametoka kuvunja rekodi ya kuweza kuchukua tuzo nyingi zaidi za Grammy kwenye dunia yetu hii hapa. Ni mwanamke wa kwanza kumiliki tuzo nyingi za Grammy. Huyu hapa ni Beyonce ambaye amekuwa pia ni inspiration ya wanawake wengi sana duniani. Sasa Beyonce story yake ama nyuma ya story ya Beyonce, kitu gani kilimfanya awe famous ama awe mtu maarufu zaidi duniani? Cha kwanza kilikuwa ni kuweza kuwa moja kati ya watoto waliokuwa wakijituma sana kwenye group la muziki la Destiny Child, ambao lilikuwa linashikilia watoto ambao walikuwa wanafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya muziki. So aliweza kupewa uongozi na kuwa leading singer, yani yule mtoto aliyekuwa akiongoza group, yani tunasema kama CEO ama diva wa group. Sasa alipopata hiyo chance alizidi kuonyesha uwezo wake mkubwa sana. Hiyo miaka ya 90 na kitu huko, basi Beyonce aliweza kufanikiwa kuwa moja kati ya watu waliokuwa wakifahamika zaidi kwenye group la Destiny Child, na hicho ndio kitu ambacho kilikuja kumuonyesha nafasi kubwa sana alipoamua kuwa solo artist, yani kuwa mwimbaji wa kujitegemea. So safari yake ya ufamous ama ya kuwa maarufu ilianzia hapo, na mpaka leo hii hapa Beyonce amekuwa ni mtu ambaye ana inspire watu wengi sana, kwa sababu safari yake ya muziki ilianzia akiwa mtoto. Turuke mpaka kwa msanii mwingine ambaye anaitwa Whitney Houston. Huyu ni mmoja kati ya wanawake ambao ukizungumzia old schools kwa miaka ya 1990 na kitu, 2000 na kitu, basi alikuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao wanafanya vizuri kinoma noma. Whitney Houston Aliweza kufahamika zaidi baada ya kuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na powerful voice, yani alikuwa na powerful vocals. Zile nyimbo za mapenzi anaongea kwa ujumbe mzito, anaongea kwa sauti ambayo ilikuwa inakuingia kabisa kwenye masikio yako. Unajua unaweza ukaimba alafu ukaimba yani mpaka mtu akakusikiliza kwa sauti ya pili. So Whitney Houston alikuwa na hiyo sauti, alikuwa anaimba nyimbo za mapenzi lakini alikuwa anaimba kwa undani zaidi mpaka anakonga mioyo ya watu. So hicho ni kitu ambacho kilimfanya Whitney Houston aweze kupendwa na watu wengi, na mpaka leo hii hapo ukizungumzia watu wenye powerful vocals huwezi kuacha kumtaja Whitney Houston, ambaye baadaye alikuja kupewa jina ama nickname ya alikuwa akifahamika kwa jina la The Voice, yani sauti ya ajabu sana, alikuwa na hiyo sauti. Okay, let's jump to another one. Huyu ni mwingine ambaye anaitwa Tina Turner, ambaye yeye alikuwa akifanya nyimbo za rock and roll. Sasa huyu mwanamke aliweza kupata umaarufu mkubwa sana kwa sababu alikuwa ni moja kati ya wanawake ambao walikuwa wakithubutu kufanya muziki wa rock and roll. Unajua muziki wa rock and roll ni ile muziki ambayo unapayuka sana, unatumia gita, lakini pia sauti yako iwe inaweza kutoka, yani inaweza ku penetrate, inaweza katoka nje. Kwa hiyo Tina Turner alikuwa anaweza kufanya hicho kitu na kilimfanya pia kuwa moja kati ya wanawake ambao walikuwa wanafanya vizuri sana rock and roll, mpaka baadaye alipewa jina la Queen of Rock and Roll kwa sababu alikuwa ni mwanamke pekee ambaye alikuwa anaiwezea sana rock and roll. Sasa baadaye alikuja pia kuvunja rekodi kuwa moja kati ya wanawake ambao waliweza kupata uzee, yani uliingia kwenye uzee wakiwa bado na rekodi za kutengeneza nyimbo ambazo ni hit. Miaka 44 ya Tina Turner aliweza kutoa hit song ambayo ilikuwa imevunja rekodi. Hakuna mwanamke ambaye anafanya rock and roll aliweza kutoa hit kwa umri huo hapo miaka 44. Sasa hicho ndio kitu ambacho kilimfanya Tina Turner aweze kuwa moja kati ya wanawake ambao wanakumbukwa kwenye rock and roll. Sasa kitu ambacho kina inspiration ndani yake ni kwamba kila unachokifanya, hata kama unahisi sio side yako, lakini unaamini kwenye hicho, basi hakikisha unakifanya kwa sababu huwezi kujua tobo lako linaenda wapi. Umeona? Kwa hiyo Tina Turner angeogopa akasema kwamba rock and roll ni nyimbo za wanaume tu, asingeweza kufika hapo na kuvunja rekodi ambazo amezivunja. Sasa tunaruka mpaka kwenye kizazi chengine cha kina Taylor Swift. Taylor Swift ni moja kati ya wanawake ambao pia wamekuwa na inspiration kwa watu wengi sana, especially ni wale wanawake ambao tunawaona sana kwenye America Got Talent. Ukisikia hiyo, nimekuwa inspired na Taylor Swift. Ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wana uthubutu wa kuweza kufanya vizuri sana, kwa sababu pia ndoto zake zilianzia akiwa mtoto mdogo. Akiwa na miaka 14 Taylor Swift alikuwa akiimba na aliweza kuwa moja kati ya wanamuziki wazuri baada ya kuweza kufuliwa na moja kati ya wanamuziki pia na songwriters ambao walikuwa ni wa muda mrefu, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la James Taylor. Aliweza kumfua na kumwelekeza vizuri Taylor Swift jinsi ya kuweza kuimba na kutengeneza hit song. Sasa mpaka leo hii hapa Taylor Swift amekuwa ni moja kati ya wanawake ambao wameinspire watu wengi sana, kwa sababu pia amekuwa inspired na mtu ambaye alikuwa akimfuatilia toka udogoni. Umeona? James Taylor aliweza kumfua Taylor Swift mpaka kuwa sasa hivi mwanamke ambaye anasikilizwa na watu wengi na anapendwa na watu wengi. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba kwenye maisha yako usiogope pia kufundishwa, yani usione kama unaweza kila kitu. Mtu ambaye anatamani kukusaidia basi hakikisha unaongozana naye, kwa sababu watu wengine wanaletwa na Mungu ili waendeleze vipawa vyenu. So tunaruka mpaka kwa mwanamke mwingine ambaye ni kipenzi cha watu wengi sana, ikiwemo mimi pia, Celine Dion. Celine Diongo, moja kati ya wanawake ambao wamekuwa inspiration ya watu wengi sana kwenye muziki huu hapa duniani, by the way. Lakini kitu ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Celine Dion alikuwa bullied, alikuwa akinyanyapaliwa, alikuwa akisemwa vibaya sana akiwepo shule, umeona, kwa sababu alikuwa na ngozi ambayo ilikuwa kidogo kama vile ina spotlights nyingi, lakini ngozi yake ilikuwa haivutii. Kiufupi ilikuwa tofauti na wanawake wengine na watoto wengine hapo shuleni. Lakini pia alikuwa na meno ambayo yamebunguliwa kinoma noma, yalikuwa amejikatakata, yani imekatika. Kwa hiyo alikuwa kidogo meno yake yamekaa kama vile ya kizombi zombi fulani hivi. Sasa hicho ni kitu ambacho Celine Dion kilikuwa kinamboa sana shuleni, alikuwa akiwa bullied. Nikisema bullied, alikuwa akizomewa, alikuwa akiongelewa maneno mabaya, lakini hicho kitu kilikuwa kimfanyi Celine Dion kuweza kustop kuwa na ndoto za kuwa superstar, kwa sababu aliendeleza dream zake za kuweza kupambania muziki. Sasa angekuwa mimi au wewe, Ungesema basi muonekano huu hapa mimi sifai kuwa mwanamuziki na vitu kama hivyo, lakini Celine Dion alisema no, hivi hivi nilivyo nitapambania ndoto zangu. Na kuna story ambayo inafurahisha zaidi kuhusiana na Celine Dion, kwa sababu Celine Dion aliweza kukutana na mwanaume ambaye alikuwa akimsupport kwenye muziki wake, na baadaye alimfanyia pia mabadiliko kwenye mwili wake, ikiwemo kuweza kufanya surgery kwenye meno yake baada ya kuyatoa yale meno aliyobunguliwa na kumwekea meno mazuri. Lakini pia huyu jamaa imagine ndo alikuwa meneja wake, lakini baadaye alikuja kuwa mume wake, na baadaye huyu jamaa pia aliweza kufariki, na hicho ndio kitu ambacho kilimfanya Celine Dion mpaka leo hii hapa sio na mwanaume, kwa sababu alikuwa anampenda mwanaume ambaye alimtoa kimuziki, na baadaye huyo mzee alikuja akafariki. So mpaka leo hapa Celine Dion, kama unakumbuka nyimbo yake Heart Gone, sijui ile inaitwa hivyo, aliweza kumwimbia yule mshikaji, lakini watu wengi tulikuwa tunahisi kwamba ile nyimbo imeimbwa kwa sababu ya kuzama kwa meli ya Titanic. Kumbe alimuimbia mshikaji wake. So you already know man. Tunaruka mpaka kwa Lady Gaga. Lady Gaga ni moja kati ya wanawake pia ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye muziki, especially kwa watoto wa kike. Lady Gaga, kama umefuatilia movie yake ya Star is Born, utaelewa story yake nzima kwamba ni moja kati ya wanawake ambao walikuwa hawaamini katika wao, yani alikuwa akifanya kitu kizuri lakini alikuwa anaogopa kukionyesha kwenye jamii yake. So alikutana na mshikaji ambaye alimfungua kwenye ubongo wake kwamba yo, you can do this. So onyesha vitu vyako ambavyo unavifanya, usifanye ukavifungia ndani. So hicho ndo kitu ambacho Lady Gaga pia kilimsaidia kuweza kutoboa kwenye muziki. Alikuwa akifanya kazi zake lakini alikuwa akiogopa kukizionyesha kwenye jamii yake, kwenye watu ambao wangeweza kumsaidia zaidi. So baadaye alikuja kufunguliwa akili na kuja kuanza kufanya yale mambo ambayo alielekezwa. Baadaye akaja kuwa moja kati ya wanawake ambao unamjua leo hii hapa, Lady Gaga, moja kati ya masuperstar ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Marekani na kote duniani. So hiyo ni story kuhusiana na watu ambao nimekuandalia. By the way, kutokana na muda nisingeweza kuweka wasanii wengi sana, especially kwenye upande wa Afrika. So nitaandaa video nyingine kuhusiana na wasanii wa kike ambao wametoboa kwenye muziki wa Afrika, lakini pia ni kitu gani ambacho kiliwafanya waweze kufika hapa walipo siku ya leo. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Hii hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea maujanja yote. By the way, niseme heri ya siku ya wanawake duniani. Thank you for your time.